Mtaa mkubwa wa Urumqi kaskazini magharibi mwa China unaendelea kuvutia wapenzi wa vyakula hasa wakati wa likizo. Mtaa huu umekuwa kivutio kikuu kwa wanaotaka kuonja vyakula vya kipekee kwa eneo hilo.
Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mtaa mkubwa wa Urumqi ambao ni soko kubwa katika mkoa wa Xinjiang kaskazini magharibi mwa China umekuwa ni kivutio kikubwa cha kuonja chakula kitamu cha huko na kuvutia umati mkubwa wa watu wakati wa mapumziko kutokana na mchanganyiko wa ladha ya asili na uvumbuzi wa kijasiri. Mtaa huo ulioko Urumqi unavutia karibu watu 90,000 kila siku, ikiwa na ongezeko la asilimia 15 ikilinganishwa na mwaka jana. Wakati giza likiingia katika mji huo kila usiku wakati wa usiku za mapumziko, watu wengi wanaenda kwenye mtaa wa chakula kwa ajili ya kujipatia mlo wa usiku, huku harufu nzuri ya vyakula mbalimbali vya kienyeji ikienea. Nyama choma mara nyingi ndiyo maarufu sana katika utamaduni wa mapishi ya Xinjiang, na mtaa huo umeinua desturi hii katika ngazi mpya. Licha ya mishkaki ya nyama ya kondoo na mkate wa kuoka, wapishi hivi sasa wanachoma kila kitu kuanzia mayai ya mbuni hadi vipande vya tikiti maji. Wapishi hao wanachoma kwa ustadi mayai ya mbuni, bata bukini, bata, kuku na njiwa kwenye makaa ya moto. Kila yai imegeuzwa kwa umakini ili kuhakikisha hata yakipikwa na kuongezwa uvumbuzi kama vile asali ama saffron katika kiini chake. Uvumbuzi unaenda zaidi ya hapo. Hata vyakula vya nafaka kama maandazi ya kuokwa pia vimefanyiwa uvumbuzi. Licha ya maandazi ya jadi ya pembe nne yaliyowekwa ujazo wa nyama wa kondoo, wageni sasa wanaweza kupata aina mpya, andazi la mbavu za kondoo ambalo limewekwa mbavu nzima ya kondoo ndani ya donge la unga uliokandwa kwa ajili ya kuwatosheleza wapenzi wa nyama. Huko Xinjiang, kondoo nzima aliyeokwa ni lazima wakati wa kukaribisha mgeni anayeheshimiwa katika ua wa mtaa huo, kama oven kubwa iliyotengenezwa kwa udongo yenye urefu wa karibu mita 2 na pana yenye uwezo wa kuoka kondoo 10 kwa wakati mmoja. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.